Kimeumana tena mtazamaji. Kiongozi wa upinzani Heche awashambulia CCM vikali kwa mara nyingine, atuma ujumbe huu mzito sasa hivi. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla nikujuze zaidi. Katika hali ya hewa ya kisiasa nchini Tanzania au humu nchini, naibu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayejulikana zaidi kama John Heche ametoa shutuma kali kwa Chama cha Mapinduzi CCM kinachoongozwa na Rais mtukufu Samia Suluhu Hassan. Maoni yake yaliyoambatana na ukosoaji na changamoto yamegusa mada kuu ya siasa za kisiasa, hitaji la kukabiliana na mabadiliko makubwa yanayoletwa na mapinduzi na kidijitali. Heche aliishutumu CCM kwa kutegemea mbinu za kisiasa zilizopitwa na wakati, akizifananisha na mbinu za enzi za ukoloni zilizojikita katika ghiliba, woga na nguvu za kinyama.
Kwa kutegemea
Alisema kuwa mikakati kama hiyo, ingawa labda ilifanya kazi miongo kadhaa iliyopita, inazidi kutokuwa na maana na haifai katika jamii ya leo inayoendeshwa na habari, mitandao ya kijamii iliyounganishwa sana. Katika tathmini yake, mafanikio ya kisiasa katika enzi ya sasa hayategemei kulazimishwa au udanganyifu, lakini kwa ujasiri wa kukumbatia teknolojia na kufikiri kwa mawazo ya kisasa ya ubunifu. Akiweka Chadema kuwa chama chenye uwezo mkubwa wa kukidhi matakwa ya zama za kidijitali, John Heche alisisitiza kuwa tayari wamewapita wapinzani wao wa kisiasa katika mkakati wa kidijitali na ushirikishwaji. Alieleza kuwa kampeni za chama hicho sasa zimechangiwa na ubunifu, matumizi ya akili ya mitandao ya kijamii, mawasiliano ya kidijitali yaliyolengwa na mawasiliano ya moja kwa moja na ya kiteknolojia na wananchi. Vyombo hivi alidai kuwa vinawaruhusu kuwafikia wapiga kura kwa haraka, kwa usahihi zaidi na kwa njia zinazolingana na idadi ya watu inayozidi kuzoeleka kupata habari moja kwa moja.
vyombo
John Heche alipenda kusisitiza kwamba zama za siasa za vitisho zimepita. Kwa maoni yake, haiwezekani tena kudhibiti masimulizi kwa woga, ukandamizaji au habari zisizo sahihi au za upotofu. Mpiga kura wa kisasa wa Tanzania, alisema, ana ufahamu zaidi, ameunganishwa zaidi na ana uwezo zaidi wa kupata vyanzo mbalimbali vya habari na maoni. Kwa ufikiaji mkubwa wa teknolojia ya simu, majukwaa ya kijamii na vyombo vya habari huru, wananchi sasa wana uwezo wa kuangalia taarifa za ukweli. Kulingana naye, pia kushiriki mitazamo mbadala na kujipanga kwa pamoja katika kukabiliana na maendeleo ya kisiasa.
Katika
Ukweli huu mpya, kulingana naye John Heche, alisema vyama vya siasa vinavyokataa kubadilika vina hatari ya kuachwa nyuma. Hata hivyo, alitaka CCM kubadili mwelekeo wake wa kisiasa, akionya kuwa kushindwa kubadilika kunaweza kuondosha ushawishi wa umuhimu wake. Alisema kuwa mazingira ya sasa ya kisiasa yanatawabisha wepesi, uvumbuzi na utayari wa kuwasiliana na wananchi katika maeneo wanayotumia muda wao mwingi ambao ni mtandaoni. Alipendekeza kuwa utawala wa kisiasa katika karne ya 21 utafafanuliwa sio kwa udhibiti wa mitambo ya serikali, lakini kwa umilisi wa uwanja wa kidijitali. Kwa Chadema, falsafa hii tayari imechukua sura. Chama kinawekeza kikamilifu katika kampeni zinazoendeshwa na teknolojia na mitandaoni kueneza ujumbe wake kupita chaneli za mitandao ya kijamii na peji zao za mitandao ya kijamii, kuandaa vikao shirikishi vya mtandaoni na kuhamasisha wapiga kura vijana kupitia majukwaa yao ya kidijitali. John Heche alisisitiza kwamba mbinu hii haihusu tu muonekano, ni kuhusu kuunda maoni ya umma kwa wakati halisi, kuhusika moja kwa moja na masuala ya wapiga kura na kutoa masuluhisho kwa njia zinazolingana na matarajio ya kizazi kipya kilicho na ujuzi wa kiteknolojia. Alikwenda mbali zaidi kuvionya vyama pinzani dhidi ya kujaribu kupinga juhudi za Chadema kwa kile alichokitaja kuwa ni makakati ya kitabu cha zamani. Alidai kuwa mbinu zilizopitwa na wakati, ziwe za vitisho, propaganda au usumbufu, hazilingani na ufikiaji na kasi ya upangaji wa kidijitali na mtandao.
Hazilingani Kulingana
Kulingana naye, kwa hakika alipendekeza kwamba majaribio kama hayo yangeweza kurudi nyuma, kuimarisha azimio la upinzani na kuharakisha wito wa mabadiliko ya kisiasa. Wachambuzi wa kisiasa wanaochunguza matamshi ya Heche wanabainisha kuwa yanaonyesha mwelekeo mpana wa kimataifa ambapo vita vya kisiasa vinazidi kupiganwa na mara nyingi kushinda katika anga za kidijitali na mtandaoni. Katika mabara yote, uwezo wa kutengeneza simulizi zenye kuvutia, kuhamasisha wafuasi na kujibu kwa haraka matukio ya kisiasa kupitia mifumo ya mtandaoni umethibitika kuwa muhimu na wa haraka katika matokeo ya uchaguzi. Kwa upande wa Tanzania, ambapo sehemu kubwa ya watu ni chini ya miaka 35, msisitizo huu wa kidijitali unaweza kuwa na matokeo makubwa ya uchaguzi.
Hata hivyo, changamoto ya John Heche kwa CCM ni zaidi ya teknolojia, pia ni kuhusu mawazo, kwa kutunga mjadala kama chaguo kati ya uvumbuzi wa kutazama mbele na mbinu za kutazama nyuma. Anatafuta kufafanua tofauti ya kisiasa katika maneno dhahiri karibu ya kizazi, maana yake ni wazi, akimaanisha wale wanaoshindwa kubadilika wataonekana sio tu kuwa wamepitwa na wakati kisiasa, lakini wametengwa na hali halisi ya watu wanaolenga kuwahudumia. Mtazamaji, Tanzania inapokaribia msimu ujao wa uchaguzi Oktoba, mvutano kati ya mila na mageuzi huenda ukawa sifa kuu ya ushindani wa kisiasa. Tabaka la kisiasa nchini linakabiliwa na wakati muhimu ambao ni kushikilia miundo na mikakati ya zamani au kukumbatia uwezekano unaotolewa na muunganisho wa kidijitali, mkakati unaoendeshwa na data na mazungumzo ya wazi na wananchi. Maoni haya ya John Heche yanatumika kama tamko la utayari wa Chadema kuongoza katika zama hizi mpya na kama uchochezi unaolenga chama tawala cha CCM. Kwa CCM, shinikizo liko juu ya kuonyesha kwamba inaweza kubadilika, kwamba inaweza kutumia zana za kisasa ili kudumisha nguvu zake za kisiasa bila kujaribu nyuma kwenye mbinu ambazo wakosoaji kama vile John Heche wanadai na kukejeli kuwa ni masalio ya zama zilizopita. Kwa wapiga kura wa Tanzania, mjadala huu unaoibuka ni zaidi ya uhasama wa ndani wa kisiasa, ni mazungumzo kuhusu mustakabali wa utawala, kuhusu jinsi viongozi watakavyoshirikiana na wananchi katika enzi ambapo taarifa zinasonga haraka na kwa kasi kuliko sheria na ambapo maoni ya umma yanaweza kutengenezwa kwa saa badala ya miezi. Kulingana naye, anadai kuwa hii inazua maswali kuhusu uwazi, uwajibikaji na nafasi ya vijana katika kuunda hatima ya nchi. Uchaguzi ujao unaweza kukumbukwa sio tu kwa sera zilizojadiliwa au wagombeaji waliogombea, lakini kwa jinsi teknolojia ya mtandaoni ilivyotumiwa kuunganisha, kushawishi na kuhamasisha vijana kupiga kura. Iwapo mbinu ya Chadema ya kwanza ya kidijitali itaimarika, inaweza kuashiria mabadiliko makubwa ya kitabu cha siasa za Tanzania na kuweka kielelezo kwa kampeni zijazo. Lakini iwapo CCM itajibu ipasavyo na kwa ubunifu zaidi, chama tawala kinaweza kuthibitisha kwamba kubadilika hata kwa nguvu ya kisiasa kunawezekana na kuna nguvu. Hatimaye hadithi inayojitokeza ni chaguo moja, sio tu kwa vyama vinavyopigania mamlaka, lakini kwa watu ambao wataamua hatima yao kwa kupiga kura. Katika taifa ambalo vijana ndio wengi, ambapo simu mahiri na mitandao zinazidi kuwa za kawaida na ambapo habari kutiririka kwa kasi isiyo na kifani, washindi wa kisiasa watakuwa wale ambao wanaweza kukutana na wapiga kura mahali walipo, kuzungumza lugha yao na kutoa maono ambayo yanahisi sio muhimu tu, lakini yanaweza kufikiwa. Kwa maana hiyo, vita ya mustakabali wa kisiasa wa Tanzania inaweza isipiganiwe tu katika mikutano ya hadhara au bungeni, bali mikononi mwa wananchi, yani mitandaoni ya kidijitali, kwenye viwambo ama mitambo vya kusoma, kutazama, kushiriki na kuamua ni aina gani ya uongozi wanaotaka kwa miaka ijayo. Mashindano haya ya kisiasa yanayoendelea pia ni kipimo cha jinsi utamaduni wa kidemokrasia wa Tanzania unavyoweza kubadilika pamoja na zana zinazounda. Hapo awali, miundo ya vyama, udhibiti wa vyombo vya habari na uhamasishaji wa msingi ulifanua mipaka ya ushiriki wa kisiasa. Hata hivyo, vikwazo kati ya viongozi na umma vimepungua sana. Chapisho moja, video au mtiririko wa moja kwa moja unaweza kufikia makumi ya maelfu ya watu, hata mamilioni, bila vichujio vilivyopunguza au kudhibiti ujumbe wa kisiasa. Kwa vyama kama vile Chadema, hii inawakilisha fursa yenye nguvu na wajibu muhimu, fursa ya kuzungumza moja kwa moja na wananchi bila kuenda ground ama kuenda mitaani, na wajibu wa kuhakikisha kwamba kinachosemwa kina msingi katika ukweli, maono na heshima kwa umoja wa taifa hili tukufu.